Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Yes bwana, naweza nikasema kwamba hakuna siri ambayo inaweza ikadumu kwa muda mrefu zaidi isiweze kutoka nje, na hivyo ndivyo ambavyo naweza nikaanza kwa kuanzia hapo. Bwana, swala zima ni kuhusiana na kijana Abdul Nasibu almaarufu kama Diamond Platnumz. Leo hii mama yake wakati wa jioni, naweza nikasema mida ya saa 2, amefunguka mambo mengi zaidi, ambapo inaonekana ni jambo la kujawa na jazba. Na hiyo yote ni kutokana na yale maneno ambayo yamekuwa yakitoka mbalimbali kumshutumu kwamba amekuwa akimpangia kijana wake watu wa kuwa naye. Kwa hivyo unaweza ukaona anampangia labda wapenzi wa kuwa naye. Kwa hivyo Mama Dangote yaweza akawa amekathirika au ameghadhibishwa na kitu kama hicho, na hivyo akawa ameongea mambo mengi zaidi. Lakini kwa upande wangu naweza nikasema kwamba mama yupo sahihi, na mama siku zote tunasema kwamba mama hakosei. Na ukweli ni kwamba inasemekana Abdul Nasibu swala la yeye kuachana na Tanasha Donna ulikuwa ni mpango ambao alikuwa amepewa mkakati huo kwamba achague vitu viwili, aidha kwenda kuwachukua watoto wake walioko nchini Afrika ya Kusini au kuachana na Tanasha Donna na kurudiana na Zari the Boss Lady. Na hivyo ndivyo vitu ambavyo alikuwa amepewa viwili, achague kati yapo kimoja. Lakini kwa upande wake inaonekana moja kwa moja swala la kusema kwamba akachukue watoto lilikuwa gumu, na hivyo akaona ni vyema aachane na aliyekuwa mama watoto wake au mama mtoto wake, Mama Nasibu Junior JR. Hapa ninamzungumzia Tanasha Donna, raia wa nchini Kenya, na ambaye imefahamika kabisa kwamba ameondoka nchini Tanzania. Na kitu kikubwa ambacho kimekuja kuleta maswali makubwa na mwisho wake imekuja kugundulika kwamba na ndio maana hata Tanasha Donna amekuja kuondoka nchini Tanzania wakati Abdul Nasibu akiwa hayupo nchini. Hiyo ina maana kwamba Diamond Platnumz hakuwa yupo tayari kuona Tanasha Donna akiondoka au akiwa amekorofishana. Kwa hiyo maana yake baada ya Tanasha Donna, baada ya Abdul Nasibu kuwa nchini Marekani, ndipo ambapo Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz wao wakaseti michongo yao na kuseti kila kitu ambacho kilifanyika vile ambavyo wao walikuwa wamepanga, na mwisho wa siku Tanasha Donna akaonekana na makosa, na hivyo Diamond Platnumz hakuwa na chaguo jingine zaidi ya kusema kwamba basi nenda, na kwa sababu mama na dada walikuwa wapo nyumbani na walikuwa wamekwisha limaliza swala hilo, Tanasha akaonekana kwamba ni mtumiwa kwa kile kitu ambacho walikuwa wao wamekwisha kipanga, na hivyo manake Tanasha naweza nikasema aliingia katika mfumo ambao wao walikuwa wameupanga. Hizo ndizo siri ambazo zimekuwa zikiendelea. Lakini pia Mama Dangote amesema kwamba hayupo tayari kuona kijana wake anakuwa na mahusiano na mtu ambaye haeleweki, kwa sababu wakati mwingine mama anakuwa na play part yake vyema kabisa, kwa sababu tunajua vijana wa siku hizi tumekuwa na ulimbukeni mwingi zaidi. Kwa hivyo naweza nikasema Mama Dangote anaungana na ile kauli ambayo aliizungumza Mange Kimambi kwa kusema kwamba hayupo tayari kuona Kenzo kijana wake anakuwa na mahusiano na binti ambaye amejuana naye siku chache tu, na baada ya kujuana naye anabeba ujauzito wa kijana wake. Atajiuliza amekuja kwa nia gani? Na ukiachana na hayo, moja kwa moja anakuja kuweka makazi kwa kijana wako. Utajiuliza, je, ni kweli ana mapenzi ya dhati au ameamua kuja kutumia resources ambazo anazo kijana wangu au kutafuta umaarufu ambao kijana wangu tayari amekwisha utafuta kwa muda mrefu. Lakini naweza nikasema kwamba in short kwamba Mama Dangote anaumia na yale yote ambayo kijana wake ameyapitia, kwa sababu Abdul Nasibu amepitia vitu vingi zaidi mpaka kufikia hapa alipo sasa. Na naweza nikasema Abdul Nasibu amekwisha paa na yeye yupo mbali zaidi mawinguni, amewacha wengi katika game ya Bongo Flava. Kwa sasa anapepea huko peke yake zaidi, kwa sababu jitihada zake na juhudi zake ndizo ambazo zinamuweka aendelee kubaki na kumaintain ile ile status ambayo alionayo, na cha zaidi anajiongeza pale ambapo hakuwa napo, basi ndipo panaongezeka. Kwa hivyo huyo ndio Abdul Nasibu, na hayo ndio ambayo Mama Dangote ameyazungumza na kuonesha kabisa moja kwa moja atakuwa na kijana wake bega kwa bega, kwa sababu yupo naye tokea akiwa mdogo mpaka hivi sasa umri aliofikia. Kwa hivyo anaona moja kwa moja kijana wake bado, kwa kuwa anahitaji malezi ya mama, basi ataendelea kuwa naye mpaka pale ambapo siku moja Abdul Nasibu atakapobarikiwa kupata mwanamke ambaye atakubali kumuoa na Kuwa mke wake wa maisha. Na hivyo mimi naweza nikasema kwamba siku zote tuishie kusema kwamba mama ndio kila kitu, kwa sababu ladha ya mama ni mbaya sana. Kwa hivyo Abdul Nasibu wakati mwingine hapaswi kulaumiwa kwa sababu bado yupo mikononi mwa mama yake, na mama yake ndiye anayejua uchungu wa kijana wake. Abdul Nasibu, tunakuombea upate mwanamke ambaye utamuoa, kama ni Zari the Boss Lady ambaye tayari mama yako inaonekana anaunga mkono zaidi wewe kuwa naye, basi itakuwa inshallah Mwenyezi Mungu atende uweze kuwa naye. Baki nasi Matukio Online TV, usisite kudrop comment yako sehemu ya comment section, utakomentisha kinoma noma. Lakini kwa ambaye bado huja subscribe channel hii, ni wakati wako sasa wa kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinachapishwa ndani ya Matukio Online TV. Matukio Online TV ni sehemu pekee ya wewe kuweza kupata habari zote ambazo zinaendelea kwa wakati. Asante sana. Bye bye.